Habari ya asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo, bila shaka yote ninaamini uko salama. Nikutakie Mkristo popote ulipo duniani heri ya sikukuu ya Ijumaa Kuu, ambapo Wakristo kote duniani huadhimisha ama kukumbuka mateso na kifo cha Mwokozi Bwana Yesu. Lakini pia nikukumbushe ukaribie katika kipindi cha Kumekucha. Hii ni Kumekucha sehemu ya kwanza, ambapo ni udondozi wa magazeti. Tunaangazia yale ambayo yamepewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho. Tupo mubashara mtazamaji, usiache kututazama kupitia Facebook na YouTube. Anwani yetu ni ITV Tanzania, na kukaribisha mimi Victoria Mwakisimba, na katika meza ya udondozi wa magazeti nipo na mwenzangu Farida Mbilinyi. Farida, habari za asubuhi?
Salama kabisa Victoria, hujambo?
Mimi sijambo, umeamkaje leo?
Niko salama kabisa.
Karibu sana.
Asante. Mtazamaji, habari za asubuhi na karibu sana katika dondoo za magazeti asubuhi ya leo, na moja kwa moja ninaanza na gazeti la Nipashe. Habari kubwa nasema makali bei ya mafuta, kilio kila kona, nauli za bodaboda, bajaji na daladala za paki nyemela, baadhi ya madereva wa goma, LATRA yaonya, wamiliki yasema hakuna sababu. Lakini taarifa nyingine nasema hapa, spika atoa siku 6 sakata la ununuzi dawa kuua wadudu wa malaria. Trump atangaza rasmi kuanza kwa vita dhidi ya Iran. Wanafunzi 560 wachangamkia fursa kupunguza foleni mijini. Mwendelezo wake ukurasa wa 19 gazeti la Nipashe. Askofu Bagonza atoa waraka mzito Pasaka. Waraka gani? Tafuta gazeti la Nipashe uweze kufahamu kwa kina zaidi. Lakini serikali yaanika mkakati mpya kukwamua uchumi. Mwonekano gazeti la Nipashe kama linavyoonekana mtazamaji. Gazeti la Mwananchi, mafuta ya zua mapya, daladala za goma kwa muda, huku bodaboda bajaji zikipandisha nauli kimya kimya. Wananchi waitaka serikali kupunguza tozo, LATRA yatishia kufuta leseni. Lakini pa habari nyingine, Mwinyi aeleza manufaa ya mwenge na amebainishwa kwa ukubwa wake kabisa katika gazeti hili la Mwananchi. Macho masikio kwa tume ya Jaji Chande. Gazeti la Mwananchi kama inavyoonekana mtazamaji. Gazeti la Habari Leo, Samia apongezwa kikao na wapinzani wake, wadau wasema ni ukomavu kisiasa, watoa ushauri maridhiano. Lakini Mchengerwa agiza hospitali zilipe madeni MSD. Kabudi arithi mikoba ya Lukuvi, bosi EWURA afutwa kazi, Samia ateua wabunge wawili katibu wake. Haya mambo hayo. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama, nguzo ya amani, utulivu na maendeleo ya taifa. Gazeti la Habari Leo kama inavyoonekana mtazamaji. Gazeti la Uhuru, habari kubwa hapa inasema Rais Samia kielelezo cha ukomavu wa kidemokrasia. Ni kauli ya wasomi wa bunge na wananchi kupongeza uamuzi wake wa kukutana na wagombea urais wenza 2025. Lakini Kabudi amrithi Lukuvi, bosi EWURA atenguliwa. Rais Dr. Mwinyi asisitiza kulinda muungano, umoja wa kitaifa. Mwigulu atangaza kubana matumizi TRA, ZRA zavuka malengo makusanyo ya kodi. BOT yasema uchumi upo imara. Gazeti la Uhuru kama inavyoonekana mtazamaji. Na nikigeukia katika upande wa habari, magazeti ambayo yanaandika kwa lugha ya Kiingereza, ninaanza na gazeti la The Guardian. Habari kubwa hapa ni kuhusiana na changamoto na athari za kupanda kwa gharama za mafuta. Kuna mengi hapa, changamoto za abiria wanavyohangaika na usafiri, zote zimebainishwa katika gazeti hili la The Guardian. Lakini wananchi jinsi walivyojipanga kukabiliana na ongezeko la nauli kufuatia kupanda kwa gharama za mafuta. Lakini habari nyingine hapa, TRA ya kusanya trilioni 9.3 kwa robo tatu ya mwaka kwa kuvuka lengo, yani ni zaidi ya lengo ambalo lilikuwa limewekwa na TRA. Lakini mgogoro Mashariki ya Kati unavyoathiri usambazaji bidhaa Kariakoo. Gazeti la The Guardian kama linavyoonekana mtazamaji. Nikigeukia katika upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa hapa ni kuhusiana na uteuzi na utenguzi ambao ameufanya Mheshimiwa Rais hapo jana, ambapo miongoni mwa alichokifanya ni kutengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa EWURA na undani wake umebainishwa hapa, lakini pia kumkabidhi Kabudi mikoba ya marehemu Lukuvi. Sawa. Gazeti hili la taarifa nyingine hapa ni Mwinyi asisitiza umuhimu wa Mwenge wa Uhuru katika kujenga taifa. Imeandikwa kwa ukubwa wake, lakini pia kuna taarifa kuhusiana na lengo ambalo TRA imefanikiwa kuvuka kwa kukusanya trilioni 9.31. Gazeti la Daily News kama inavyoonekana.
Gazeti la The Citizen, habari kubwa hapa ni kuhusiana na serikali, mikakati ambayo serikali imeiweka katika kulinda uchumi kufuatia athari za vita Iran, mikakati ya serikali katika kulinda uchumi dhidi ya athari za vita Mashariki ya Kati kule. Lakini pia wito endelea kutolewa katika hatua za kuchukuliwa kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta. Wadau mbalimbali wamependekeza hatua gani zichukuliwe katika kukabiliana na athari hiyo au changamoto hiyo ya mafuta. Gazeti la The Citizen kama inavyoonekana mtazamaji. Na nikigeukia katika upande wa habari za michezo na burudani, ninaanza na gazeti la Mwana Sport. Habari kubwa hapa inasema Baka ataka mashine sita, amtaja Kapombe. Pipino amtaja Aucho Singida. Ishu ya Damaro Simba Chali. Haya, Dar City yapewa mtihani mgumu katika ukurasa wake wa mbele ya gazeti la Mwana Sport. Lakini katika upande wa habari za kimataifa hapa kuna maandishi meupe, kazingua. Kazingua nani? Tafuta gazeti lako la Mwana Sport uweze kumfahamu ambaye amezingua huyo. Lakini Liverpool yashusha pumzi kwa Isak. Gazeti la Mwana Sport ukurasa wake wa nyuma kabisa, lakini ukurasa wa mbele. Uhuru katika upande wa habari za michezo na burudani, jeuri ya Yanga ipo hapa. Simba chali kwa Damaro Kamara. Nyota Azam FC salute. Karia taka wana michezo kudumisha amani. Bilioni 400 kujenga arena ya kisasa. Simba Queens Bilo FC vitani. Ukurasa wa 13 utapata undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Uhuru upande wa habari za michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo, wanariadha 300 kutikisa Arusha. Tundama anasema muziki ni biashara kamili. Lakini Dodoma Jiji Mbeya City kuwakaribisha Fountain na KMC. Simba ya kwama kwa Damaro, AFCON 2027 kunufaisha wajasiriamali. Gazeti la Habari Leo katika upande wa habari za michezo na burudani. Rufaa uraia wa Damaro yatupwa, Dar City yapewa mtihani mgumu. Mwananchi, ndo habari hizo zimepewa uzito katika ukurasa wa nyuma kabisa, habari za michezo na burudani. Na nikitimisha na gazeti la Nipashe, TFF yamsafisha Damaro Yanga. Kamati yasema usajili wa nyota huyo hauna dosari kuendelea kukipiga kama mzawa. Lakini mrithi wa Kibu anukia. Upate undani wa taarifa hiyo katika ukurasa wa 23 gazeti la Nipashe, umjue nani huyo ana tetesi zinamtaja kwa wenda kamrithi Kibu. Haya, ndo habari hizo katika upande wa gazeti la Nipashe michezo na burudani. Na mtazamaji, kwa nukta hiyo nimehitimisha dondozi magazeti asubuhi ya leo. Ni nafasi kwako sasa kutafuta nakala mojawapo au zote uweze kusoma taarifa hizi kwa kina kabisa. Victoria, Asante.
Asante sana Farida. Mtazamaji, ni mwenzangu Farida Mbilinyi akitamatisha udondozi wa magazeti. Nikusiendelea kusalia nasi, punde tarejea kwa ajili ya sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha.